Unayemuona sio binadamu, ni mdoli. Mdoli huu unaitwa Harmony Sexy Doll. Ni mdoli wa uwezo wa juu kabisa uliotengenezwa kwa ajili ya kufanya mapenzi. Huu ndio mdoli wa kwanza wa mapenzi kutengenezwa kwa teknolojia ya juu zaidi duniani. Ulitengenezwa California nchini Marekani mwaka 2018 na uliweza kununuliwa na mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Elias Brick mwenye umri wa miaka 60. Mdoli huu uliundwa kama roboti mwenye sifa zote za mwanamke kasoro uhai tu. Mungu wa ajabu sana. Teknolojia inakoelekea ni kubaya sana. Mdoli huyu anaongea, anakumbuka siku ya kuzaliwa kwake. Ana uwezo wa kumshawishi mwanaume kimapenzi. Ana uwezo wa kukataa kufanya mapenzi wakati ambao anakuwa amechukizwa au anapokuwa hana hamu ya kufanya mapenzi. Ana ngozi nyororo sana ambayo ni sawa kabisa na ngozi ya binadamu. Maungo yake pia ni mazuri yenye kuvutia, japokuwa ni maungo feki. Imagine. Mdoli huyu ametengenezwa kwa teknolojia ya juu sana. Anafanya mbwembwe zote wakati wa kufanya mapenzi kama inavyokuwa kwa mwanamke halisi, kama vile kufika mshindo. Mmiliki wa mdoli huyo alinukuliwa akisema mdoli huyo ni bora kuliko mwanamke halisi. Hata hivyo, aliweza kukosolewa vikali sana na wanaopinga midoli hiyo na kumwambia kusema hayo ni kwenda kinyume na haki za wanawake. Hata hivyo, kampuni iliyotengeneza mdoli huo imetengeneza midoli mingine zaidi ya aina hiyo kwa ajili ya watu wenye uraibu nayo, wakiamini kwamba wanatengeneza midoli hiyo kwa lengo la kupunguza msongo wa mawazo kwa wale ambao wanakuwa wametendwa na wapendwa wao au kwa wale wanaokosana na wanawake zao, na pia kupunguza kesi za ubakaji na kadhalika. Japokuwa hupingwa vikali na watu wa imani wakiamini kufanya hivyo ni kwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mdoli huyo unayemuona ambaye anajulikana kama Harmony Doll amenunuliwa na Mr. Brick kwa pesa zenye thamani ya shilingi milioni 33,930,000. Na kwa tafiti ndogo iliyofanywa duniani, kwa asilimia kubwa midoli ya kike ndo ina mauzo kuliko midoli ya kiume. Hii inaonyesha kwamba wanaume ndo watu ambao wanapendezewa sana ama wenye uraibu mkubwa sana na midoli hiyo kuliko wanawake. Wanaume tunakwama wapi? Na huyo ndiye Harmony Sexy Doll, mdoli ambao ulimshangaza kila mtu duniani akiamini kwamba ni binadamu, lakini ni mdoli mwenye sifa kama za binadamu. Just imagine, teknolojia inatupeleka wapi? Shukrani sana. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.